Mina Arafa yatakiwa iwe lini? Yategemea wewe umeukubali mwezi. Mwezi kuna mwezi wa kimataifa na mwezi wa matlai. Na hapa nimezungumzia nukta ambayo kwamba yaonesha hakuna alaka baina ya anayesimama Arafa na anayefunga. Nikakupa mfano uliokuwa wazi kwamba kusimama huanza baada zawal, yani jua kupinduka, sio baada dhuhuri, yani huanza dhuhuri. Kufunga huanza saa ngapi? Alfajiri. Ilikuwa muktadha al-aql, sisi tusifunge mpaka wenye Arafa waweko. Manake lao mtu siku ile akawa uko Maka amelala au Mina amelala mpaka dhuhuri. Mimi nakumbuka 1999 na 1990 ilikuwa siku ile ya Arafa ndo Maka hubadilisha kiswa. Watu alfajiri hutoka Mina wakenda wapi? Arafa. Mi hutoka Mina kaya Maka, sababu watu wote Maka hakuna mtu, watu wote ngwana zao. Wele Alkaba utalibusu kwa mikono na miguu, hakuna mtu, hakuna mtu yoyote. Sasa mi hutoka zangu kimaliza uswali ya dhuhuri ndani ya msikiti wa Maka, barabara watupu, watu wote wako Arafa. Katoka kaya zangu Arafa, ndio time yake. Wale waliokuya wote pale wamekuya tu uketi, ni kama mmewambia mimi, ni kama wale player henda mapema pale uwandani, hawaendi mapema, lakini ndio time ya kuanza mpira. Huhesabiwa uko ndani uwandani, huhesabiwa yeye uteza mpaka atakapolia, na ile firimbi ina wakati na ile Arafa ina wakati wake. Sasa lau mtu atakwenda Arafa alale siku ile alfajiri Arafa, siku ile mwezi 9 akalala pale Arafa. Arafa aswa tena Jabalur Rahma, yule Jabalur Rahma akalala mwenyewe. Ile karibu adhini wa dhuhuri akashuka akaenda zake Maka. Kaketi Maka, akaswali dhuhuri Maka, akaswali alasiri Maka, akaswali magharibi Maka, akaswali isha Maka. Amepata Arafa hiyo? Huyu meswali alfajiri Arafa, meswali dhuha Arafa, meondoka Arafa saa 6. Tutamwambia aliondoka kabla ya wakati. Lengo na madhumuni kwamba wewe tutakuhesabu uko Arafa ni baada ya nini? Zawal. Nini maana zawal? Jua kupinduka ansamti sama up center pale lipinduke ndo sasa wakati wa Arafa ni sasa. Aliyoko ndani ya Arafa sasa atakuwa ni kama wewe uko skuli kwenye klasi, wakati mwalimu ameingia atakuita majina, wewe ufanye nini? Utoke. Khalid Ghaithan alikuwa hapa, mwalimu atatia hii huko au hako. Sisi tuku madrasa kusema maja ni kizungu na naye absent. Haya, absent. Alikuwa hapa miskini tena amekuya. Lakini lengo ni wakati pale wewe ukifanya nini? Ukiitwa. Sasa Arafa ina time na Arafa ina siku. Sasa wanazuoni wasema Arafa ni mwezi 9. We kwako mwezi nga? Hiyo ndo 9, funga. We lini? Mimi kesho. Wewe kesho kutwa. Mimi ni mtondoo. Na kufungwe to Arafa, hakuna tatizo. Tatizo liko wewe ulipofunga ulifunga nini? Lakini kule wamesimama. Kwani wewe umefunga kwa kuanda wao kusimama, umeanza kufunga wao kisha wakasimama? Wewe na wao walioandaa mali ya Arafa mwanzo nani? Sasa wewe yako ile ya nani? Hayenda yeye. Tuko jamani, mnifahamu Kiswahili? Kiswahili fahamika? Ile Arafa ni yako yake? Ni ya yule aliyokuwa haji. Ye huanda sanga? Mbona hucha kunijibu? Baada zawali tunene saa 7, sawa? Yani ikiingia adhuhuri. Wewe utaanza kufunga sanga yako? Singoje yeye aanze kwenda kisha na wewe ufunge. Kufunga ina hukumu yake na kusimama. Sasa fikiria, tusifikirie mimi na wewe, fikiria loko China. Ule ya dhuhuri akaenda kusimama Arafa kule China huko kumeadhiniwa nini? Magharibi. Sisi na China masaa mangapi?
Masaa 5. Wewe uhisi jiografia? Ndio pale uko msikia mtu mwezi mmoja tu. Hey, soma jiografia mwezi mmoja. Sasa ule henda saa 7 kaanda Arafa, chini ufungua mwadhini. Sasa wewe umefungua mwadhini wa siku gani? Watu hawaenda kamwe Arafa, wewe ufungua mwadhini. Akinena mtangojea wale mwanzo wende, siku ya pili watakuwa watu hawako kamwe Arafa, wako zao Muzdalifa. Sasa wewe ni Arafa ya nini? Ndio hiyo, kila mmoja aangalie Arafa, lakini wataka kufuata kule hukukatazwa. Tuko wataka kufuata kule, nena mimi uona kwenye TV, ona fuata hata kama huoni. Sio umeona? Kuna na kesho zitapotea, tutakuangalia utafuata hii. Hakuna budi haya mawasiliano yatafika time khalas. Hakuna tena. Kama alivyoelezea Mtume swalla sallam, hakuna ati silaha sijui za kuua mbali, zote hizi zitaatilika, hakuna weza kuzitumia. Ushujaa utakuya shika panga, we mume shika panga na mimi shike panga. Maana hizi zita za sasa zita za hawafi, ungie tena mahala button haijulikani atoka wapi, ulione bomu tu toka wapi haijulikani. Zita za kiume, chuma nimetoka na panga langu, na ukimwangalia mtu baba ngoma ya kisasa imekusimamia, lazima ule kona. Sasa wataka kufuata Arafa kule, ahlan wa sahlan. Wasema la, mimi kwetu ni mwezi 9. Hata Matiang'i imetangaza Idi. Wallahi ni mambo Hey, Matiang'i na Idi ya muhuzuni yake. Sote sisi yatangaza Christmas. Lakini haya twendeni. Kwani akitangaza yeye ndo tuta sasa ngoja Matiang'i asinene kesho Ramadhani ndo tutafunga? Hata kama lena Jumatano, hatutotoa Jumatano kwa ajili ya Matiang'i amenena ni Idi. Sisi wenyewe Waislamu tuna kadhia zetu za Kiislamu za tuhusu sisi Islamu. Tumefahamu ha? Masala public holiday si public holiday yao ya wahusu wao. Wewe wataka kutoa Jumanne, toa. Kwamba muhimu kwako ni public holiday, wataka Jumatano, subiri Jumatano, angalia wewe mwenyewe khiari na nadhari unayo we mwenyewe. Lakini kwamba Matiang'i imetangaza ni Jumanne ndio hoja, utuambie angalia na dalili Matiang'i mwenyewe. Si mwenyewe bado hapo. Haya,